Na mtazamaji, kwa mara nyingine kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameendelea kuikashifu serikali ya Rais William Ruto na ambapo pia ameweza kulaumu yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Karibu. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kumlaumu yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kuhusiana na uamuzi wake wa kuweza kupitisha miswada katika bunge la kitaifa na pia kuweza kuwalaumu wale ambao ni wabunge ambao waliweza kupitisha mswada wa fedha kiholela. Kulingana na kiongozi huyo wa Azimio la Umoja ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kuhudhuria hafla ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Bumula na mzungumzia Lawrence Sifuna. Kinara huyo wa Azimio la Umoja ameweza kumshambulia Rais William Ruto akisema kwamba Rais William Ruto ameshindwa kuweza kupunguza gharama ya maisha, na ambapo sasa Raila anasema kwamba pia wabunge walifanya makosa makubwa ya kuweza kupitisha mswada wa fedha ambao unaendelea kuwakandamiza Wakenya. Hayo yanajiri wakati ambapo tumeweza kushuhudia kinara huyo wa Azimio la Umoja ameweza kutishia kwamba huenda mwezi Januari akaweza kumbandua Rais William Ruto mamlakani. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa kinara huyo wa Azimio la Umoja amesema kwamba sasa yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula alifanya makosa makubwa ya kuweza kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Nikirejea nitakuwa na kufahamisha habari zingine kwa kina.